Moja kati ya challenge kubwa ambazo nilikuwa nazipitia kipindi naanza, nilikuwa sina chochote. I mean, sina kamera, sina kompyuta, sina taa, sina gimbal, sina nini. So ndo kwanza mtu umeshaanza kujipata, maybe unajifunza kwa wenzako, unatumia kamera za wenzako, una kompyuta za wenzako, then umepata hela, maybe una milioni 2, una milioni 1, unawaza sasa ninunue nini, kipi cha kwanza cha kununua. Umuhimu wa kusema maybe tuweke vitu vitatu, tuseme kamera, gimbal ama taa, kamera, gimbal, taa, kamera, gimbal na taa tuweke sehemu moja, then kompyuta. Nadhani gimbal, taa, tripod, hizi gimbal, taa, tripod hizi ni accessory, tuseme accessories za kamera. Kama gimbal, taa, kamera, hizo tuziweke sehemu moja. Then kamera, then kompyuta. Tumecategorize vitu vitatu. Kipi cha kwanza cha kuweza kununua kama wewe ndo maybe ndo umeshika hela unawaza ununue kipi cha kwanza. Therefore ukiangalia umuhimu wa kamera, kamera is good kuwa na kamera yako mwenyewe. Yaani ukiwa na kamera unakwepa vitu vingi. Kwa mfano moja, ukitaka upitie shida sana za watu, kwa unazima kamera za watu. Unaweza kuwa umeshapata mchongo wako vizuri, umekubaliana nao. Kwa mfano umekubaliana nao labda bei, bana nataka picha 5, shilingi ngapi? Labda mimi na basi nataka picha 6, sio picha ngapi? Shilingi ngapi? 100,000. Kwa unajua bana mimi nitaenda kuchukua kamera ya mwanangu, nitaenda kupiga picha 100,000 yangu, nitaweka mfukoni. Then namwambia mwanangu, bana sema mwanangu kesho nitahitaji kamera. Anakwambia poa, hamna shida. Inafika kesho anamwambia, mwanangu nimepata kazi. Therefore ulikuta labda ulishachukua hela ya mteja, umeishaila ndugu yangu. Unatakiwa uende ukafanye kazi. Therefore hapo ndo utakuja kugundua umuhimu. Au umeshakuwa mtu wa kuwazima, unazima, unazima, mwisho wa siku unaharibu kamera ya watu. Kama unakuwa mtu wa kuwazima then wanakufelisha, ama unakuwa ni mtu wa kurent. Siku unaenda kurent unaambiwa kamera zimeisha. Therefore kuna changamoto nyingi mtu unakuwa unapitia kutokana na unakuwa hauna kamera yako mwenyewe. Au unataka ufanye kitu chako. Unajua kuna kazi zingine sio lazima kila kazi inakulipa. Kuna kazi zingine labda unaweza kumwambia bana njoo kwanza jitolee tukuone then tutakulipa. Unaendaje kujitolea huna kamera? Yaani unaendaje kufanya kazi ambayo haina malipo ili upate kazi? Sio kila kazi ina hela ndugu zangu. Kuna kazi zingine inahitaji kujitolea kwanza ndio uje upate hela. Sasa hiyo ndio challenge, kipi utaanza nacho? Then umuhimu wa tuseme gimbal ama taa ni kwa ajili ya kukusaidia kupata video nzuri ama picha nzuri. Sana sana tunapoongelea gimbal ni kwa ajili ya kupata video nzuri. Taa tunakuongelea kwa ajili ya kupata vyote, iwe picha ama video, ama tripod yenyewe ni kwa ajili ya kupata video nzuri ama picha nzuri. Therefore cha mwisho ni computer. Computer ni kwa ajili ya kufanya editing na delivery ya kazi kwa wateja. So ukishapiga picha zako, kompyuta ni kifaa cha muhimu sana kwa ajili ya kufanyia hizo editing. Maybe kama haujui, tunawaita watu kama wale banyaa. Banyaa ni wapiga picha wale wanapiga hapo hapo, wanakupa, wanaziprint, wanaziweka chini. So wenyewe hawahitaji mara nyingi wanakuwa hawahitaji kompyuta. Lakini unapokuwa unafanya kazi yenye picha na video, kwenye picha kweli unaweza ukapata picha bila kutumia kompyuta. Lakini kazi ikishafikisha video, lazima ile video inabidi iingie kwenye kompyuta iweze kukonvertiwa iwe kwenye MB ndogo isiweze kufika kwa mteja. Maana unapokuwa umeshoot video na kamera zinakuwa ni video nyingi, inabidi uzicombine pamoja na uzikolezee kama ni rangi ama ufanye effect chache, then uziweke kwenye size ya MB unayotaka kutokana na kifaa chako cha delivery utakachoweza kupeleka. So kompyuta hapo ndio inapokuwa inakuja umuhimu wa kuwa na kompyuta katika hizi kazi. Therefore hapo mtu unawaza kifaa gani ambacho ni cha muhimu. So kwa recommendation nyingi, mimi nitakushauri ama watu wengi watakushauri kwamba wengine watakwambia kamera, lakini mimi nitakwambia PC, ama kuna wengine pia tutakwambia PC, kuna watu wengi pia watakwambia PC. Kwa nini nakwambia kompyuta ni kitu cha muhimu? Kompyuta ni kitu cha muhimu sana kuwa nacho kwa sababu ni sehemu ambapo unaweza ukajifunza vitu vingi, especially vitu vya editing, ama hata cameras ukazisoma online. Kila kitu unaweza kukipata kutumia kompyuta. Hata kwenye simu unaweza kufanya, lakini nakushauri uwe na kompyuta kwa sababu asilimia kubwa sana vitu vingine vyote unaweza kuvikodisha, lakini huwezi kukodisha kompyuta, I mean huwezi kukodisha kompyuta. Unaweza ukafanya kazi za watu kweli, ukanunua kamera ukafanya kazi za watu ukamaliza, then unatakiwa uedit. Utaenda kukodisha kamera, utaenda kukodisha kompyuta uje nayo nyumbani uedit. Inabidi kama ni kuedit uende kuomba kwa mtu ukakae hapo mpaka umalize, kitu ambacho inakuwa sio vizuri.
Therefore, kitu cha muhimu kabisa cha kununua cha kwanza ni kompyuta. Mimi na recommend kununua kompyuta PC. Then ukipata kazi, rent kamera, rent nini, fanya kazi, then rudi na PC yako, utakuwa huru, utakuwa nyumbani kwako, utakuwa wapi, utakuwa na uwezo wa kuedit. So cha kwanza kabisa cha kununua ni kompyuta. Nunua kompyuta kabisa. Ukisha make sure ununua kompyuta yako nzuri, then kinachofuatia sasa cha pili, nunua kamera. Moja kati ya vitu ambavyo sitakushauri ununue mapema, kama industry yako sio ya video, achana na gimbal. Watu wengi sana wamekuwa wanakimbilia kununua gimbal wakati hawazitumii. So unakuta huwezi kushuti wedding kwa gimbal, yani huwezi kumaliza wedding yote umeshuti kwa gimbal, itakuwa ni uongo. Tena hiyo video itakuwa mbaya sana. Ama huwezi kushuti movie yote umeshuti na gimbal, itakuwa ni uongo. Utajikuta umeharibu kazi ya watu ukisema ushuti na gimbal tu. Therefore kushuti na tripod inawezekana. Mtu anaweza kaangalia movie nzima imeshutiwa na tripod bila kuona shot ya gimbal hata moja. Lakini pia unaweza ka fake shot za gimbal kutumia mkono ama ukitumia tripod. Lakini kingine tumekubaliana hapo kwamba gimbal sio kifaa cha muhimu sana kuwa nacho, lakini kama unaona wewe deal zako nyingi ni za video, kama unaona wewe unapata video nyingi, unaona unapata vitu kama real estate, unapata music video sana nyingi, sasa unaweza ukaimprove kama ununue gimbal ama ununue pamoja na taa. Kama utaona matumizi ya taa mengi, taa hautumii sana, usikimbilie kununua taa kama kitu ambacho hukitumii sana. Kwa hiyo cha msingi kama umenielewa hapo ni kusoma kwanza soko lako. Soko liko wapi? Wewe una watu gani? Unafanyia nini vifaa? Hapo ndo unajua sasa ni improve katika engo gani. Kwa sababu watu wengi wamekuwa wananunua taa, watu wengi wamekuwa wananunua tripod, vitu ambavyo hawavitumii. Vitu ambavyo mara nyingi unakuta mtu anavibeba tu anateseka. Umebeba gimbal unaenda nayo location unarudi nayo, hauitumii. Umebeba taa umeenda nazo umerudi nazo hauzitumii. So unakuwa ulipoteza hela zako bure kununua vitu ambavyo hauna matumizi navyo. So mimi nitakurecommend usipende kununua gimbal ambayo hauna matumizi nayo. It's okay kama una kazi, kama una kamera moja, una tripod, una nini na gimbal unayo, it's okay. Lakini kama una kazi na una kamera moja unahitaji gimbal, unahitaji nini? Kumbuka gimbal ikiwa yako ukimuita na mtu unamlipa. Lakini siku hizi kuna watu wana gimbal zao na wana kamera zao, unaweza kumpigia simu aje kwa per day, unamlipa hela yake ya per day ambao unakuwa amekusaidia, amekuja na kamera, amekuja na gimbal, amekushutia, na wewe una kamera yako, una tripod, una shoot na wewe. Kwa hiyo ukija kucombine unapata kitu kizuri. Therefore huwezi kufanya vitu vyote mwenyewe. Kama vile unavyokuwa una rent watu wa drone, una rent watu wengine, kwa sababu hauwezi wewe mwenyewe ukanunua drone, ukanunua gimbal, then ukawa mwenyewe ndo unapiga picha. Yaani una kamera ya picha, una drone na una gimbal. Unafanyaje kazi mwenyewe? So sio kila kitu cha kununua jamani. In case unaona kama una uwezo wa kuwa na teamwork ukawagawia vifaa vyako ukafanyia kazi sawa, lakini kama uko mwenyewe you are solo, sio kila kitu cha kununua. Kuna vitu ambavyo vingine ni unabidi uangalie kutokana na matumizi ya kwako yanavyoenda. It's okay kununua gimbal, it's okay kununua drone, lakini kama unajua katika project yangu nitaenda kurent mtu, nitaenda kutafuta mtu wa drone au nitaenda kutafuta mtu wa gimbal, therefore unakuwa ni wastage of time, kwa sababu kuna vitu vyako vifaa hivyo unavyo, lakini umevifungia ndani, sasa hauvitumii, huwezi kutumia wewe. Na bad enough ni kwamba utakapokuwa umesema umpe mtu atumie vifaa vyako kwenye kazi yako, sawa, unaweza kuwa umesave hela, lakini what if kikiharibika? Kwa nini usimrenti mtu akaja na kifaa chake akatumia? Au kama kuna ulazima kutumia cha kwako ni sawa. Vitu ambavyo ni very risky kuharibika ni kitu kama drone. Drone ni kitu ambacho ni very delicate, kinaweza kikaanguka muda wowote, so ni hatari sana kumkabidhi mtu kutumia drone yako. Vitu vigumu kama gimbal is okay, mtu anaweza kavitumia, hamna shida. Therefore mpaka kufikia hapo ndo mwisho, nadhani umepata kitu cha muhimu. So kama kuna chochote cha kuongezea ambacho unahisi sijakiongelea vizuri, ama una maoni gani kutokana na hii video niliyokuwa nimetoa, ambayo tumejaribu kuangalia ni kitu gani cha muhimu ambacho mtu unaweza kuwa kununua cha kwanza, na vingine kitu gani ambacho sio cha muhimu ambacho huwezi kununua.